Mshipa,
Naam.
unajua vizuri sheria ya kazi yako.
Ndio.
Ulipitia kiganjo.
Naam.
Unajua taratibu zako zote za kazi. Nataka nikuulize, hicho unachojaribu kutuonyesha nini?
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Umeniambia umepitia kiganjo, unajua taratibu zote. Mbona unalea kidevu?
Agent. Hichi kidevu nakilea kwa sababu kumbuka ulinituma kazi ya kufanya uchunguzi na ninaowachunguza ni mambweha. So ili wajue kwamba mimi niko pamoja na wao na uchunguzi wangu uende sawa sawa kama inavyotakiwa, ni lazima niwe na hichi kidevu.
Mshipa, haujanishawishi kwa hili. Wewe ni askari. Wewe uliona wapi askari ameelea kidevu namna hiyo? Ama umesahau majukumu yako sasa?
Hapana. Kutoa hii kwangu si tatizo. Je, unanihakikishiaje usalama wangu? Kwani tayari saa hii washaanza kuelewa kwamba mimi ni mwenzao, ili hali mimi ni askari na niko katika harakati ya uchunguzi. Kama nauliza tu kama unanihakikishiaje usalama wangu, kwani nikitoa hichi kidevu tayari nitakuwa nimejitoa upande huo.
Hebu acha kujitoa akili. Unaniuliza usalama mimi wakati wewe ndio unafaa kupeana usalama kwa raia. Ha? Mimi sitaki tuzungumze mengi. Sawa. Fanya kazi yako inavyostahili kufanywa. Sawa. Kama unaona kwamba kuweka hivyo ndio ni sawa, sheria inakataza. Sasa utaamua wewe. Utoe hiyo kidevu ama uende nyumbani.
Sawa.
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge bwege gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo.
Scooby, umenitia nini?
Naomi, sababu kubwa ya kukuita hapa, wakumbuka ile siku nikikwambia natafuta Kiu. Kiu alikuwa anitafuta tufanyie mchongo. Dili ambayo unafanya kwa muda mfupi, yani unaangukia na mipesa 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 yani. Na nikasema si vyema nikuache nje. Nafaa kuhusishe pia wewe.
Scooby, hicho ndicho ulichonitia hapa ndugu yangu.
Mimi si nilikwambia hiyo historia hiyo michongo yenu sijui kazi zenu, si nilikwambia mimi sitaki hiyo kazi jamani. Mbona unanilazimisha ningie kwenye hiyo biashara na mimi sitaki?
Sasa hujajua ni biashara gani?
Mbona unanilazimisha?
Si ungetulia kwanza ukajua ni biashara gani? Eh? Kazi yako tu wewe ni kubeba tu mzigo kutoka pahali. Ukirudi hivi pesa zako unahesabiwa hivi.
Sikia nikwambie. Hebu sikia.
Ni story inaisha hapo.
Hebu sikia. Usilolijua ni sawa sawa na usikuagiza ndugu yangu. Mimi siwezi fanya kazi kama hiyo. Siwezi toa viungo vya binadamu mimi nikauze. Unanisikia? Mimi siwezi toa figo za mtu niue mtu mimi nibebane na vitu niende niuze.
Naomi.
Kwa nini nifanye hivyo? Ni dhambi bro, hata kama tunataka pesa. Sitaki kuwa muuaji, mimi si muuaji.
Sasa ni nani amekwambia ni figo za watu? Wewe umejuaje? Ama wewe ni una masnitch hapo ndani ambao mnafanya pamoja? Eh? Umejuaje hiyo kama ni figo za watu?
Usitake kujua nimejuaje, Scooby. Wewe jua tu mimi kuwa najua hiyo ndio kazi ambayo mnaifanya. Na mimi Naomi, mimi kama Naomi, msinihusishe tafadhali. Na ukiniita siku nyingine hebu niitie vitu vya msingi ndugu yangu. Nitashukuru sana. Lakini ukiniitia vitu kama hivi tutagombana.
Anyway, nakuelewa. Lakini mimi pia sijipanga nifanye kwa miaka yangu yote. Nafanya tu kwa muda mfupi hivi. Ile pesa ambayo nitapata kwa muda mfupi itanitosha kutulia.
Eti ufanye muda mfupi. Unajisikiza hata unachosema. Ufanye muda mfupi. Wewe unajua unadili na kazi gani lakini? Kutoa vifaa viungo vya binadamu mwavipeleka sijui wapi huko kusikojulikana. Ukishikwa unaozea jela. Una hizo siku kidogo hiyo gapo ambayo unasema sijui unafanya sijui miezi sijui mingapi alafu uache. Hapo hapo ndani ya hiyo hiyo miezi unaweza shikwa na ukaozea jela. Unajua hivyo? Ama hata mbali na kuingia jela, afadhali jela utakaa kule utakula maharagwe ya bure ndugu yangu. Lakini unapigwa risasi unajifia, yani unakufa tunakuzika futi 6. Unasikia? Sasa mimi msinihusishe. Alafu mimi nilikuwa naenda shughuli zangu. Unaona vile niko? Nilikuwa kuna mahali naenda. Lakini sasa wewe umenikurupua huko nikifikiria jambo la msingi ndugu yangu la maana, kumbe hata uuaji mimi sitaki kuua. Na siku nyingine ukiniita uniitie vitu vya maana. Kwa hiyo.
Yaani we na mimi kuna madharau hivyo yani. Mimi kuite mchongo alafu anze kuniongelesha hivyo unavyoniongelesha, si ndio?
Tuko maeneo.
Endelea.
Filosofika tupa, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo.
Agent Steve, mbona huu udongo unazidi kuwa mgumu sana?
Unamaanisha nini?
Yaani toka nilivyoanza kumhoji huyu kijana nimemfinya kisawasawa, lakini msimamo wake bado uko pale pale. Anasema hana uhusiano wowote kati yake yeye na Mshipa zaidi ya urafiki tu wa kawaida. Sasa nikisema naongeza nguvu zaidi ili aongee ukweli, basi naona naweza pelekea hata kumuua na hakuna chochote atakachosema zaidi ya msimamo wake. Sasa sijui,
Sasa kama atakuwa haonyeshi ushirikiano wa kusema ukweli, ni kuonyesha wazi kwamba anaweza kuwa hajui kweli, anaweza kuwa hajui, na endapo ataendelea kubaki hapa alafu ije igundulike kwamba hakuwa na makosa, hilo itakuwa tatizo kwetu.
Hiyo ndio kweli, lakini mimi naona bado kuna ugumu tukisema eti twamwachilia, kwa sababu vile wasema yeye na Mshipa ni marafiki, na tangu tumshike kuna siku kadhaa hawajaonana, na mimi naona ni lazima sasa hivi tukimwachilia na wakikutana atamwelezea Mshipa kila kitu chenye kinaendelea.
Sasa hii inaweza pelekea Mshipa akaanza kutushuku na akashuku kuwa tumeanza kumchunguza. Sasa hii nayo naona ina ugumu kiasi.
Uko sahihi, uko sahihi kabisa, lakini tukiendelea kumzuia ni kama nilivyokuambia, endapo atabainika kwamba hana makosa litakuwa tatizo. So kitu kinachotakiwa kufanyika sahihi ni kuweza kumwachilia, lakini kabla ya kumwachilia, mimi ningeomba kwanza nimuone, niweze kumhoji kwa mara ya mwisho, kisha tutamwachilia. Lakini sasa itabidi wewe uanze uchunguzi upya, kuanzia kwa huyo kijana mpaka kwa Mshipa na wale watu wote wanaowazunguka, ili tukiamua jambo sahihi tuwe tunaamua jambo tukiwa na uhakika.
Basi kama ni hivyo haina shida. Kumuona utamuona na baada ya hapo tutamwachilia. Naona atatumia plan B. Nianzishe uchunguzi mpya wa haraka sana.
Na sasa hilo ndo la kufanya. Sasa hivi acha sisi tukamuone, kisha tuangalie cha kufanya.
Miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo. Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri. Bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani.
Oya, njoo hapa. Kuja hapa.
Maneo ndo kusema, vifua vina hema.
Mbona unataka nikufuate?
Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest.
Habari za kupotea.
Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo.
Unaniuliza habari za kupotea, kilichonipoteza si unakijua?
Oh. Vizuri sana. Kumbe memori yako iko sawa, haujanisahau, sio? Ulikuwa umejificha wapi? Maana ni muda mrefu sana mimi nakutafuta.
Kwani bado unanitafuta? Haujamalizana na mimi?
Kama ningekuwa nataka kumalizana na wewe, ningekuwa tembelee hii miguu yako mpaka sasa hivi. Umenisikia? Ningekuwa nimemalizana na wewe kitambo sana. Alafu ndio nakutafuta. Na nimekutafuta muda mrefu sana.
Unachonitafutia ni nini hasa?
Nakutafuta kwa sababu niko na vitu vyako ambavyo havinisaidii. Na natafuta nikupatie ubaki na hizo shida zako.
Si wewe ulionifunga kamba ukanilazimisha mpaka nikakupatia makaratasi?
Nimekwambia hizo stakabadhi hazinisaidie, ndio maana nataka kurejeshea. Njoo pale club saa kama saa 4 usiku hapo mtaa wa kati, nikupatie stakabadhi zako. Sawa?
Hizo stakabadhi ulizozichukua hautanirudishia mimi. Utazirudisha kituo cha polisi.
Kituo cha polisi. Hivi wewe unafikiria kituo cha polisi kinaweza kusaidia wewe?
Nayo imani kitanisaidia.
Imani. Tumeona watu wangapi ambao wako na imani na hakuna siku imani zao zimewasaidia. Nitakuja kwa wewe na kituo cha polisi.
Nimekwambia kama ni stakabadhi zangu utazirudisha kituo cha polisi. Mimi ninayo imani kituo cha polisi kitanisaidia.
Tuko maeneo.
Sawa.
Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, Bwege gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta.
Kituo cha polisi. Unajidanganya.
Fyata mkia, maeneo umefika.
Sisi ndo tunamiliki vituo vya polisi.
Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo.
Cha polisi.
Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo. Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food
Kijana,
Naam.
mezani.
unaweza kuniambia nini kimekuleta hapa ndani?
Sababu nilikuwa nashikana na Mshipa, hiyo ndio sababu iliyonileta hapa ndani.
Labda nikuulize, una uhusiano gani wewe na Mshipa, ama mko na biashara gani ambayo mnaifanya wewe na Mshipa?
Kila kitu nishasema, si mara ya kwanza wala ya pili kuuliza hilo swali. Mimi Mshipa ni rafiki yangu, nikitoka kwangu na yeye kutoka kwake tukutana tu mtaani na mwingine anaendelea, lakini kuhusu mambo mengine mimi sijui.
Unajua sheria ya serikali, serikali kazi yake ni kulinda raia na mali zao.
Sawa
Lakini kuna wengine wanakuwa wanaenda kinyume na taratibu zile. Hiyo ndio sababu imepelekea wewe kukuweka hapa ndani.
sawa, yaani unamaanisha nini ukisema hivyo?
Wakati mwingi umekuwa ukionekana na Mshipa, na Mshipa tuko na wasiwasi na yeye kwamba kuna vitu ambavyo anavifanya nje ya taratibu ya kazi yake, na ndio maanake tunataka kujua ni biashara gani ambayo mko nayo wewe na Mshipa.
Kushikana naye si eti kwamba mimi ndo nitajua kila kitu chenye nafanya. Huo ndo kweli. Mimi nashikana naye tu tupiga story hivyo, lakini kuna biashara yoyote yenye ninajua kwake anafanya.
Sawa, sasa mimi nahitaji nikusaidie, lakini ili nikusaidie lazima na wewe unisaidie pia.
Nikusaidia nini?
Mimi kitu ambacho nahitaji unisaidie ni hivi: unichunguzie Mshipa, ni biashara gani pale nje ambazo anazifanya mbali na hii kazi yake, na endapo utafanikisha hilo, mimi nitakuachilia huru.
Sasa si Mshipa ni mwenzenu na mnafanya kazi moja. Sasa ni lipi hapo mnachunguza tena?
Vizuri, kama nilivyokuambia, tuna wasiwasi na Mshipa, huenda ikawa kuna biashara ambazo anazifanya ambazo ni tofauti na kazi yake, na hiyo ni tatizo kwa serikali, kwa sababu kama atakuwa anafanya biashara ambazo ni haramu, obvious zitasumbua wananchi. Kwa hiyo wewe kama utaweza kufanikisha hili, basi utakuwa huru.
Sawa, mimi hiyo kazi nitaifanya, lakini naomba kitu kimoja tu, nikimaliza kazi yenu niache huru.
Sawa, mimi nitafanya hivyo.
Pia katika hiyo kazi nitaifanya, nataka mniangalie sana, kwa sababu kazi mlionipa ni hatari.
Sawa, kwa hilo wewe ondoa shaka, mimi nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Sawa,
Sawa.
Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani, maneo ndo kusema, vifua vina hema.
Nisubiri kidogo nitakuja. Sawa.
Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest.
Lulu,
Yeah, darasa kama hii.
shukrani sana kwa kuja haraka sana nilipopigia simu hapa. Jambo jingine ningependa sana kukupongeza katika kazi kubwa sana unayoifanya. Na sio mimi peke yake ninayekupongeza, mpaka bosi amefurahishwa na kazi yetu sana sana. Na hivi karibuni akija kutoka safari zake, amesema atatuita pamoja ili atupongeze in person. Kando na hilo, kuna jambo ambalo limenifanya nikuite katika wakati kama huu wa ghafla.
Jambo gani?
Ningependa ulifanyie kazi. Wakati wa nyuma kidogo tulipokuwa Mega Spain, kuna client mmoja ambaye nilipatiwa ni deal naye, na kitu kibaya sana ambacho nilifanya ilikuwa nimalizane naye. Mimi sikumalizana naye, nikamwacha huru. Sasa hiyo ni blanda kubwa ambayo nilifanya, na sasa hivi amerudi anataka revenge kwangu.
Sasa unataka nimfanyie nini leo?
Vizuri, mimi ninachotaka umalizane naye, kwa sababu leo nimekutana naye na kuna kipindi kirefu sana ambacho nilikuwa nikimtafuta, niko na stakabadhi zake ambazo nilikuwa nimeamua nimrejeshee, lakini nilipokutana naye nikamueleza juu ya hilo, akaniambia yeye ameshaniripoti polisi na pia kama anahitaji kurejesha stakabadhi nizirejeshe polisi. Sasa nikaona kama imefikia hapo anaweza kuniletea matatizo, na mimi niko na biashara zangu ambazo sitaki ziingiliwe ingiliwe na mapolisi, si unajua.
Naelewa.
Ndio nikafikiria kwamba mkono wangu mimi ni mkubwa sana kufanya kazi ndogo kama hiyo.
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo. Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani, maneo ndo kusema, vifua vina hema. Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo,